Shiki baba, natuma message ya ujibu, pesa nimekutumia, mazingira siyaelewi.
Mazingira tumejaribu, tumepambana kwa sababu hadi fundi amekuja, umejua kama
Mmepambana mazingira gani? Miaka 3 umeita fundi, wewe fundi anatoka Denmark.
mbona kama ile pale nilikuwa nataka niweke nani sehemu ya basket.
Aya baba, naomba nikuulize, uliniambia wewe unataka kuweka garden. Garden iko wapi?
Aha, hii hapa. Hii
Hii garden ya milioni 3. Milioni 3. Hata siku 16 hazijafika unaniambia nyasi bandia?
nyasi bandia hii. Nyasi bandia hii. Hii tumepiga half.
Nanga. Tumeanza kuzoeana Nanga.
Yaani hapa
Kukupa nyumba yangu usimamie, sio unipande kichwani. Wewe ni mtu mzima, nitakuvunjia heshima. Unanielewa? Haya, pesa zangu zote nilizokuwa natuma, simu hupokei, message ya ujibu, ukiwa na maana gani?
Hapa tukianza kwenye nyasi hapa hii tunapiga hapa.
Achana na nyasi bana, unaniboa.
Aha, sawa.
Ehe. Naomba unipe maelezo nayo, yani unanivuruga.
Yaani hii inaitwa design.
Design like this.
Design. Yani kuna
Una design baba, una design.
yani ni mchanga nini?
Mimi sikuelewi, unajua wewe kubwa jinga eh? Wewe ni kubwa jinga. Hey. Pesa natuma, ona.
Mimi nakuahidi
Yaani natetemeka.
nakuahidi
Unaniahidi nini unachoniahidi miaka 3 nyumba hamna ulichofanya Nanga.
hapa
Unakaa bure, unakunya bure, unajaza choo changu. Hakuna ulichofanya.
tutakuja kuweka nani hapa.
Utaweka nini unachoweka? Nimeshafika mwenye nyumba, unaweka nini?
Tunatengeneza nani hapa kigorofa fulani hivi.
Oh my God.
Tunatengeneza kishelf hapa.
Ona huyu bwege.
Tunatengeneza kigorofa hivi, mtu akija hivi inakuwa kama sehemu ya utalii.
Wewe kumbe fala eh.
Inakuwa kama sehemu ya utalii hivi hapa tunatengeneza kigorofa huku tunakuja tunapanda miti.
Oh my God. Yaani nilikuwa najua nimeweka mtu kumbe taila.
Hapa tunapanda miti tunaweka na pembe.
Hiyo miti itaota lini toka miaka 3 sungukaisha hiyo miti ishaota.
Ipo. Tunachukua ile nini special hela si ipo.
Hela ipo iko wapi Nanga?
Hela ipo.
Naomba unipatie pesa yangu uliokuwa natuma.
Mwisho wa mwezi huu ndio tunaanza hapa
Mwezi huu hela nilikuwa nakuingizia kwenye akaunti yako au kwenye akaunti ya nani?
hapo
Kumbe hata wajinga wanazeeka.
nisikia hivyo.
Ehe.
Hapa mimi
Aya, hapa naomba niulize mwenye nyumba ni mimi ni wewe? Aya, hiyo miaka yote umekaa bure hapa. It means yani hela zote nilizokuwa natuma wewe unakula na unajitanua.
wewe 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 tu wewe tena.
Nyumba shikamoo. Baba nyumba. Hiki ndio hicho ni. Ah, samahani kaka, samahani.
Tuzungumze.
Naongea na huyu not you.
Naam. Naam.
Habari.
Salama tu dada.
Unaitwa nani?
Fanya kazi yako, fanya kazi yako.
Kaka, mbona una kiherehere?
Haya.
Mimi naitwa Shafii, ni miongoni mwa wapangaji hapa.
Mpangaji hapa kwenye nyumba yangu. Sasa baba, nimepata malalamiko kupitia huyu kubwa jinga. Kuna shida gani, changamoto mnazozipata hapa ni nini?
Ni kunyanyasika.
Okay.
Dada, sisi
Unaona?
Na sungusungu
tunanyanyasika sana hapa.
Sungusungu,
watu wataka,
Tunanyanyasika sana.
tulia.
sungusungu watu wataka, na sungusungu
Tunanyanyasika sana. Huyu baba anatunyanyasa sana. Tunateseka, mimi pamoja na wapangaji wangu na mpangaji mwingine anaitwa Jay hapa.
Baba, tulia, utaama.
Tumepata matatizo, tumeteseka sana kila siku. Mtu usile hapa, usilete hata mchumba, usipike samaki, ukikohoa hapa ni shida, hata nyama hataki huyu baba.
Harufu ya samaki na mkera.
Sisi mimi ndio maana nimepita hapa nikasikia unasema nyuma nikashtuka.
Okay.
Mbona baba nyumba kapoa? Kumbe kuna chochote kitu, kuna jambo.
Huyu mshenzi. Huyu mshenzi. Huyu mtu mzima ovyo, msione baraka cheli anavaa hana kitu, akili kichwani boxi.
Sungusungu anatusumbua,
Natuma pesa mimi huyu hamna alichofanya kwenye hii nyumba, hamna.
sungusungu.
Hapa hata kuna kipindi choo kilijaa.
Ehe. Aliniambia
Kuita gari ilikuwa ni shida.
nimemtumia milioni 3.
Tulitoa kwa mikono sisi. Tunatoa kinyesi tunaenda kumwaga ili lile shimo libaki huru, ili shimo.
Nanga unahama. Na kuanzia leo msimamizi wa nyumba hii atakuwa ni Shafii.
Mola.
Nanga unafanya nini?
Mungu.
Unahama baba.
Mungu uliye mbinguni.
Bure umekaa sana, ushakunya bure sana, nimekuchoka.
Jina lako lihimidiwe. Madam, samani. Huyu pia ni mmoja mwa mpangaji hapa.
Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Baba.
Anaitwa Jay. Jay bwana.
Okay. Je, habari yako?
Huyu kama unavyojua, huyu ni mtu wa kawaida sasa hivi. Huyu dada
Huyu ni mpangaji mwenzenu, achana na yani ni mpangaji mwenzenu asiyelipa kodi.
huyu dada, hii nyumba ni ya wazazi wake, alikuwa anasoma Denmark. Lakini baada ya kukuta kwamba kuna matatizo yanaendelea hapa, amenikabidhisha mimi hii nyumba ili nisimamie. Si ndio hivyo dada?
Kuanzia leo nyumba ataisimamia Shafii.
Ndio.
Not him. Hana akili.
Mo gbé wọn landicap.
Ona, yani wewe kumbe una matatizo. Ona kila mtu anafurahia kama kila mtu akupendi wewe.
Tulikuwa tunanyanyasika. Tulikuwa tunanyanyasika hapa.
Kwa hiyo baba sasa hivi hayupo.
Kila mtu akupendi. Hayupo na anahama.
We Selemani we Sele. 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 We Selemani we Sele. Selemani we Sele. Sele.
Sele, we Selemani we Sele.
Tulieni basi.
Ah, wewe koma wewe. Wewe unamtuliza nani? We kama nani hapa? Unamtuliza hapa nyumbani ni nani?
Haya, malizana na huyu mwenyewe.
Nitulie ili nifanye nini?
Asili mama, tunashukuru sana.
Mama, haina shida madam. Sisi tunashukuru sana.
Utaratibu wote uko juu yenu.
Nitakupa taarifa.
Huyu anahama.
Sasa umesikia?
Mimi kama kiongozi
Hela umeme.
Ah, hivi hela umeme.
Mimi ndo nakusanyaga hela umeme.
Kweli. Chukua basi kwa sababu itabidi uchukue zote. Sema anzia hapo. Mimi nitakupa kesho pamoja na ya usafi.
Na ya usafi.
Kuanzia leo issue za umeme na mkabidhi Jay ndo atakuwa anachukua umeme na anaanzia kuchukua kwako shilingi 15,000 ya miezi mitatu kwa sababu kutoa hii miezi ya karibu hapa.
Leta hela umeme. Hela ya maji, hela ya ulinzi, zote anachukuaga huko.
Nimesahau. Nanga chooni, ngoja.
Leta.
Chooni zamu ya usafi sisi wote tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo kuanzia leo zamu ya usafi ni siku 8 8 na zamu itaanzia kwako. Ukishamaliza kufanya usafi, niletee utaratibu wa chakula unachokula ndani ya wiki ili nijue kwamba kuna vyakula ambavyo unakula ambavyo navitaka na vingine ambavyo sivitaki hapa kwangu. Hapa sio kwako.
Yaani alijue hilo.
Kula matembele sitaki.
Na kutamani wake za watu wache.
Wache. Kwa hiyo anza na kupiga deki, alafu ukimaliza niletee taratibu za vyakula unavyokula kwa wiki. Je, sisi kuna issue moja hapa tutafanya.
Na kusikiliza ba mwenye nyumba. Wewe unafuata nini sasa hapa?
Wewe unasikiliza nini?
Mimi nina kikao na mwenye nyumba, wewe unafuata nini sasa?
Si uanze kazi.
Anza kazi mzee. Huku, chuoni huku.
Choo kile kule ukioni?
Sasa vipi mzee? Au wewe hujui kama zamu yako?
Yaani bwana huyu. Ah!
Nanga.
Nanga utanikosea heshima mara tatu.
Siame tu, siame.
Nanga hem toka. Ngoja tu atoke kwa sababu si hatuwezi tukawa na mtu ambaye roho yetu inatukalaisha. Wewe toka bwana, toka bwana. Nanga nakuandikia mkataba, Nanga utahama leo leo. Nanga utahama.
Jamani.
Ame tu.
Nanga au ahame. Hem kama vipi ama Nanga?
Ame. Ame. Hamna, usimsikilize, asikuchoshe ba mwenye nyumba.
Nakuandikia mkataba wako leo unahama. Siwezi kusikiliza.
Wewe ndo ba mwenye nyumba, asikuchoshe.
Kwa hiyo yani tutafanya mpango kwamba utaratibu.
Wewe ne. Wewe fanya usafi huyu. Wewe vipi huyu? Wewe baba mwenye nyumba.
Unajua hii wiki nitatengeneza mazingira ambayo sitaki miezi mitatu kwanza ulipie kodi.
Safi.
Safi. Miezi mitatu sitaki Jay ulipie kodi.
Kodi.
Kwanza ulikuwa umekula cha mchana?
Sijala.
Twende tukale mbuzi pale sasa ujala nini na kati kodi zote zipo kwetu. Vipi bwana?